Nyinyi mmefungwa, tuongee.
Hatuja kufungwa mpira, kwani
Sasa kwenye gani asukuze masuala ya Simba?
hamna aliyekataa kufungwa. Hakuna mtu aliyekataa kufungwa. Sawa, kufungwa ni sawa tu. Umefungwa, mpira umechezeka, mpira umeisha, umefungwa. Sawa, lakini usije ukasema eti kwamba oh, atakuja Yanga acheze hapa hapa, sio akija nani, ina maana wewe unachagua viwanja. Tumechezwa saa 10 na unacheza saa ngapi?
Mpira mbovu, eti kiwanja kibovu.
Mpira mbovu hivi sasa, umeshindaje ile goli?
Kwa hiyo
Wasiache janja janja bwana, wacheze mpira. Mbona sasa kwamba tumefungwa?
kwa namna ambavyo umeona mpira umefurahia?
Niulize maswali yalikuwa facts, lakini naona kama una usimba usimba fulani. Usiniambie mpira mechi nimeifurahia, useme
Umefurahia mpira?
Mpira nimefurahia, si mpira.
mpira mechi nimefurahia.
Mechi ndio umeifurahia?
Mechi nimefurahia na ilikuwa nzuri.
Kwenye mechi umefurahia nini?
Tumefurahia mpira mzuri.
Performance ya timu zote mbili.
Imechezwa vizuri.
Hivi vibegi vinatoka sasa hivi vilikuwa vimefichwa hivi.
Na goli walikuwa
Vinanyanyuka sasa hivi.
ficha, walificha vibegi, walificha,
Hivi vilikuwa walificha, vimenyanyuka baadaye hivi. Baadaye goli lenyewe ameliona
walikuwa
Goli limefungwa.
dakika ngapi limefungwa?
Mmefungwa.
Mpaka mara mwisho wanatoka uwanjani wanalalamikia uwanja. Oh, timu yote ikija icheze hapa hapa. Si ina maana wao Simba wachagua viwanja?
unataka kusema walikuwa hawana imani,
Hawana imani na timu yao. Hawana imani na timu yao. Huwezi ukatoka uwanjani ukasema ah, huu uwanja gani? Huu uwanja gani? Kuna uwanja mzuri kuliko huu. Wamecheza Tabora kule walisema walalamika nini?
Sasa tuchagulia
wameshinda lakini wanapata tabu.
Hawana imani na timu yao. Yaani hawana imani.
Wameshinda lakini wanapata tabu,
Wanapata tabu.
wanapata tabu.
Tuseme ukweli bwana.
Sasa tabu gani wakati mmefungwa?
Si ndio kama hizi goli moja imefungwa lakini wanakuja
Tabu gani wakati mmefungwa? Tabu ipi?
wameponea chupu chupu.
Tabu gani?
chupu chupu, si umeona? Sisi wenyewe tungekuwa makini mjomba.
Tabu ipi?
Mechi si umeona? Sema tulikuwa makini na striker zetu.
Tabu ipi?
Lakini mechi ilikuwa wenyewe wametoka wameiona.
Uwanja wa kwenu umefungua kwa kipigo, mnalalamika nini?
Yaani imemaliza mpira wenyewe wameshukuru moyo, wanarukaruka.
Uwanja wenu umefungua kwa kipigo.
Mimi nimemaliza bwana.
Kiwango kipi? Kipi kiwango? Mmecheza kiwango gani?
Tunachoongelea hajafungwa.
Hamna kiwango kilichochezeka.
Ameenda wapi?
Hamna kiwango, hamna kiwango kilichochezeka.
Uwanja wa kwao
Uwanja wa kwao wameufungua leo na wamefungwa kwao. Wanalalamika nini? Wakae watulie, wajipange kwa timu zingine.
wanachosema kwamba nyinyi ndio mnalalamika,
Sisi tunalalamika kwa sababu sisi tushazoea kucheza uwanja mzuri.
Daraja la kwanza ndo alikuwa anabebwa.
Sisi uwanja wetu siku zote ni wa taifa, ndio uwanja tunaocheza vizuri. Huu uwanja unaweza kusema kwamba uwanja kwa kuja kucheza timu au wa mazoezi huu.
lakini mmepataje pointi 3?
Tumepata pointi 3 kwa sababu tuna wachezaji quality wanaweza kuamua mechi. Basi tunalalamika kwa sababu mpira wenyewe unauona.
Sasa unalalamika nini kati wachezaji quality?
Sisi tumefika tumetoa shilingi 10,000 10,000. Hakuna sehemu hata moja ya kivuli ambayo unakaa kwenye jua. Utakosaje kulalamika? Wachezaji wanafanya warm up dakika 5 10 ukirudi umechoka. Uwanja gani huo? Unaona kila wakati water break, water break, water break kwa sababu ya jua kali, hamna sehemu ya kupumzika. Tumeambiwa wachezaji, tumeambiwa watu wanakaa watu 200. Ile kuna sehemu kwa watu 200, tuambie mwenyewe. Wewe umeona kuna sehemu kwa watu 200 pale.
Kwa hiyo uwanja haukustahiki.
Uwanja ustahiki huo. Hata uwanja wa kwetu wa pale nani kwetu kuna ni watu mzuri zaidi ya huu. Huo ndio kweli. Hata sisi wenyewe tunaweza tukaamua sasa hivi tuanze kucheza mechi zetu nyumbani. Inawezekana, huu sio uwanja. Hamna timu pale.